Sumu ya Kusalitiwa sehemu ya pili. Ni stori iliyoandaliwa na Chui Chui anayepatikana kwa WhatsApp namba 0745 92 02 20 na kusimuliwa nami msimuliaji wako Chui Chui mwenyewe. Karibu. Vivian, mtoto wa pekee wa Mea, alikuwa kwenye gari lake la farasi akielekea kijiji jirani. Wakati alipokuwa anapita eneo lile na msafara wake, alimwona Prosper akiwa amepoteza fahamu na damu nyingi imetapakaa mwilini mwake. Vivian alikuwa ni mwanamke mpole na mwenye huruma. Aliamuru gari lake lisimamishwe, kisha kashuka haraka na kwenda kumsaidia Prosper, pamoja na kwamba alikuwa hamfahamu kabisa. Moyo wake ulipata amani kidogo baada ya kuona Prosper hajafa, bali kapoteza fahamu tu. Vivian aliahirisha ile safari yake, akamchukua Prosper kisha akampeleka nyumbani kwake ili akampatie matibabu ya haraka. Baada ya kupatiwa huduma ya kwanza usiku ule nyumbani kwa Vivian, Prosper alipata afadhali akaamka, huku Vivian akiendelea kumshona yale majeraha ya visu mgongoni. Alikuwa akimuuliza na maswali mawili matatu juu ya kile kilichomkuta usiku ule. Prosper kwa masikitiko makubwa alimsimulia kila kitu, lakini suala la kumfumania Natasha ambalo ndiyo lililomfanya awe mnyonge kiasi kile hakutaka na wala hakuthubutu kumsimulia Vivian. Moyo wake ulipatwa na maumivu makali yasiyoelezeka kila alipolikumbuka tukio lile. Vivian alimwonea huruma sana na kumpa pole kwa yote aliyomkuta usiku ule, na ghafla moyo wake ukatokea kumpenda Prosper. Asubuhi na mapema Vivian aliamka na kumwandalia chai. Prosper naye alishaamka na kukaa tu kitandani akisoma kitabu alichokikuta pale ndani. Chai aliyoandaliwa ilikuwa ni chai tukufu kama vile ya Mfalme Suleiman. Prosper alipomwona Vivian alimpokea kwa tabasamu mwanana. Kitendo kile kilimfanya Vivian aamini kwamba amemvutia Prosper, kwani usiku kucha alikuwa anawaza ni jinsi gani ataweza kumshawishi na hata kumpendeza ili na yeye ampende kama alivyompenda yeye. Vivian alimsalimia na kumkaribisha ile chai kwa upole, naye Prosper kaanza kuinywa huku mazungumzo ya hapa na pale baina yao yakiendelea. Waswahili wanasema penzi ni kikohozi na kulificha hauwezi. Mara tu Prosper alipomaliza kunywa ile chai, mazungumzo yao yalikata ghafla. Vivian akaanza kumtazama Prosper kwa jicho legevu, huku akiuma midomo yake laini. Hisia kali za kimapenzi zilimpanda, akajikuta anashindwa kabisa kujizuia na kuanza kulivua gauni lake. Alilishusha taratibu toka mabegani mwake, jambo lililofanya kifua chake kilichopambwa kwa dodo zilizojazia haswa kionekane wazi wazi machoni mwa Prosper. Lakini muda huo wote Prosper alitulia zake kimya akimtazama tu Vivian yaani kama vile haelewi kinachoendelea. Ukimya na utulivu wa Prosper vilimfanya Vivian apate ujasiri wa kuendelea. Akiwa anaendeshwa na hisia zake, Vivian alifumba macho kisha taratibu akaanza kusogeza midomo yake kwenda kuikutanisha na midomo ya Prosper ili ikibidi wanyonyane ndimi zao na mwishowe wapeane raha mustarehe pale pale kitandani. Lakini kabla hajafanikiwa kufanya hivyo, Prosper alishtuka na kumsukumia mbali Vivian kwa mkono wake wa kushoto, kisha akamwambia, umeniokota kule mtaani nikiwa nusu mfu na kunileta hapa kwako kunipatia matibabu. Ni kweli ningeweza kufa pale pale usiku ule kama nisingepata msaada wako, lakini samahani sana, hilo haliwezi nishawishi mimi nikakuamini na kukufanya uwe mpenzi wangu. Hakika mimi siwezi penda tena, siwaamini tena ninyi wanawake, tena hata kidogo. Kwa hiyo tafadhali ninakuomba uniache, sikuhitaji kabisa kimapenzi. Maneno ya Prosper yaliuchoma sana moyo wa Vivian, mithili ya mkuki wenye ncha kali. Vivian mwanamke mpole na mnyenyekevu ambaye alijitunza maisha yake yote pasipo kukutana na mwanaume, kwa mara ya kwanza alijikuta na bubujikwa na machozi ya uchungu wa kupenda hasipopendwa. Aliinuka haraka kisha akakimbilia nje. Usiku ulipoingia, kabla hakujapambazuka, Prosper alitoroka toka kwenye lile jumba kubwa la Vivian. Kisha pale kitandani akaacha ujumbe wa maandishi kwenye kikaratasi na vipande vingi vya fedha na dhahabu. Prosper alitokea kuogopa sana na kuondoa kabisa imani yake juu ya wanawake. Vivian kama ilivyo kawaida yake, aliamka mapema toka chumbani kwake na kwenda kumjulia hali Prosper. Masikini Vivian, mtoto wa Mea, alipigwa na butwaa kuona Prosper hayupo na pale kitandani kwake pameachwa ujumbe. Vivian, hawezi elewa ni mangapi yanayonithibu moyoni mwangu. Nahisi moyo wangu umekufa ganzi, najikuta sitamani tena kupenda wala kupendwa. Hivyo tafadhali usijehisi kwamba hauna mvuto. Hapana, unavutia sana Vivian, lakini tafuta mwanaume mwingine, na asante sana kwa kuyaokoa maisha yangu. Vivian aliposoma tu ule ujumbe, alitamani dunia ipasuke imeze, ili epukane na maumivu makali ya moyo aliyokuwa nayo. Hakuna kitu kinauma kama kumpenda sana mtu asiyekupenda hata kidogo. Vivian aliangua kilio kikubwa pale kitandani mpaka mama mmoja kijakazi wake aliyemlea tangu akiwa mdogo alishtuka na kukimbia haraka mle ndani kwenda kumfariji Vivian ambaye alionekana wazi ya kwamba amekata kabisa tamaa ya kuishi sababu ya kumkosa General Prosper. Itaendelea. Sumu ya kusalitiwa. Sehemu.